Kwenye meza kuu. Napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yetu Dr. Damas Ndumbaro, lakini ameambatana na Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Wallace Karia. Tunaye makamu wa kwanza wa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Sumani Nyamlani. Tunaye makamu wa pili wa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, Steven Mguto. Tunaye pia mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya sheria na za wachezaji, mzee wetu Said Sudi. Tunaye katibu mkuu wa TFF Kidao Wilfred, na tunaye ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo. Lakini miongoni mwa waalikwa wengine tulionao hapa ni mkurugenzi mkuu wa FCC, Fair Competition Commission, ndugu yetu William Elio tunayo ndani, lakini tunaye ndugu Sanda Omar Yenga, yeye ni mkurugenzi kutoka Sandaland Fashion Wear, karibu. Tunaye vile vile kutoka Sandaland Fashion Wear ni Yusuf Omar Yenga. Kutoka Sandaland Fashion Wear vile tuna mkurugenzi mwingine Rukia Rubibi, karibu. Tunaye vile vile board member kutoka Sandaland Fashion Wear Johnson Mgimba, karibuni. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaomba tuanze hafla yetu moja kwa moja kwa mujibu wa ratiba tulionayo. Tunakwenda kushuhudia tukio la kusaini mkataba kati ya TFF na Sandaland Sportswear au Sandaland the only one. Kwa hiyo nitaomba nimkaribishe mkurugenzi wa FCC kakaangu Elio aseme machache, baadaye tutaendelea na utaratibu mwingine wa ratiba. Karibu Mr. Elio.
Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, uongozi wa TFF chini ya Rais Wallace Karia, makamu wako, katibu mkuu na uongozi wote wa bodi ya ligi kama ulivyotambulishwa hivi punde, wadau wa michezo na waalikwa wenzangu, asalamu alaikum. Nimeshtushwa kidogo manake nilipoalikwa sikujua kama nitatakiwa niseme maneno hapa, lakini nilipokuja na Sandaland akaniambia usitoke hivi hivi, lazima useme kuhusiana na taasisi yako. Lakini kabla sijasema hivyo, ningependa nianze kwa kuipongeza TFF kwa kazi nzuri inayoifanya. Rais Karia na wasaidizi wako, sote tumeona kwa mara ya tatu timu yetu ya taifa imeweza kwenda kufuzu kwenda kucheza katika michezo ya AFCON, na katika mara hizo tatu mbili zimefanyika chini ya uongozi wako. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa mafanikio hayo. Tumeifanya nchi yetu iendelee kufahamika katika ramani ya soka. Tunakwenda AFCON 2024 kule Cote d'Ivoire, ni mafanikio makubwa. Lakini wapongeze pia kwa uamuzi wenu wa kutoa zabuni ya utengenezaji wa jezi za timu ya taifa kwa kampuni ya Sandaland. Sasa nimeambiwa shughuli nitasema baadaye, sijui kama nimeharibu kwa kuzungumza mapema, lakini mimi niliambiwa kwamba hilo ndio shughuli iliyotuleta hapa. Sisi kama tume ya ushindani, pamoja na kuzingatia ushindani, mojawapo ni kuhakikisha kwamba nchi yetu wafanyabiashara wanafanikiwa katika biashara zao, tunaweka mazingira mazuri, mazingira halali ya kufanya biashara. Sasa mwelekeo wa serikali yetu na nchi yetu kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba kila inapowezekana biashara hizi zifanywe na wazawa. Binafsi nimefurahi kusikia kwamba Sandaland amepata zabuni hii, na niwapongeze basi TFF kwa kuendelea kuhakikisha biashara inaweza kufanywa na watu wa nyumbani inafanywa na watu wa nyumbani. Wakati tunampongeza Sandaland, tunaomba tumhakikishie kuwa tutamlinda. Mojawapo ya majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba bidhaa bandia hazipati nafasi katika soko la nchi yetu.
Sasa kwa bahati mbaya sana, bidhaa bandia ina tabia mbili. Kwanza, inapatikana sana katika biashara zinazouzika kwa haraka na kwa wingi, na sote tutakubaliana kwamba jezi za timu zetu hususan hizi timu kubwa na Simba na Yanga zinauzika sana, kwa hiyo ni rahisi kugushiwa, na tayari tumeshapata matatizo kwa jezi za klabu zote mbili na tukachukua hatua kuhakikisha swala hilo haliendelei. Nina imani kwamba hata jezi za timu ya taifa kwa kiwango ambacho utakitengeneza na kwa kuzingatia kwamba tunakwenda kushiriki kwenye AFCON hii ya mwaka 2024 kule Cote d'Ivoire, maana yake ni kwamba nazo zitakuwa prone kugushiwa kwa sababu zitanunuliwa sana. Tuna Watanzania milioni 60, hata ukiwa na jezi milioni 10 tu ukaziuza, hatari ya kugushiwa ni kubwa. Kwa hiyo tufanye kazi kwa karibu tuweze kuhakikisha kwamba hilo halitokei. Na nitumie hadhira hii kutoa wito kwamba ni kinyume cha sheria mtu kuingiza, kutengeneza, kusambaza au kuuza bidhaa bandia. Jezi nazo ni bidhaa ambazo hazitakiwi kuingia katika hiyo. Sasa sisemi tu kwa Taifa Stars ambazo unatoa, hata hizi za vilabu vikubwa, kwa sababu hao watu wamewekeza, wameingia kwenye mikataba, wametumia fedha zao, wanalipa kodi serikalini. Na serikali, mnajua serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia inafanya mambo mengi ya maendeleo kwa nchi yetu, na ili iweze kufanya hayo inahitaji fedha ambazo chanzo zake ni kodi. Huwezi ukapata kodi kwenye bidhaa bandia. Kwa hiyo niwaombe sana wale wote mtakaohusika na kusambaza na kuuza jezi za timu ya taifa na za vilabu vyetu, ambazo mojawapo ni hizi zinazotengenezwa na Sandaland, muhakikishe kwamba hamfanyi hivyo kwa bidhaa bandia. Njia mojawapo ya kutopata bidhaa bandia ni kuhakikisha kwamba unapata kutoka vyanzo vilivyo rasmi. Vyanzo vilivyo rasmi na maduka ya Sandaland, wakala wa Sandaland, au uombe kibali cha Sandaland mwenyewe ndio uende kutengeneza bidhaa hizo. Kwa hiyo pamoja na kupongeza, nilidhani kwamba niliseme hilo kwamba you can count on us. Sisi kama FCC tutahakikisha kwamba hii biashara, huu mkataba ambao utaingia na TFF hauingiliwi na wafanyabiashara wajanja wenye nia ovu, na wewe utaendelea kama ulivyoahidi kutoa bidhaa zenye kiwango kikubwa ambacho Watanzania watapenda na watazinunua kwa wingi katika kipindi hiki tunachoelekea mwaka 2024. Asante sana, niliambiwa nisalimie, nadhani nimesema hayo na nawashukuru kwa kunisikiliza. Asante sana.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.